Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upite na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, unafahamu kwamba mchezo wa ligi kuu Tanzania bara unaendelea, pia kwa Young African wanaendeleza kuweza kutafuta mbio za kuweza kutetea ama kupigania kuweza kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, huku msimamo wakiwa nafasi ya pili kwa tofauti ya alama kadhaa na mnyama Simba ambaye anaongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kwa pointi zake kadhaa. Sasa unafahamu mchezo unaoenda kufuata leo hii ni Young African dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utakwenda kupigwa pale majira ya saa 10 jioni uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Sasa kocha wa Young African Nabi ameweza kutoa orodha ya wachezaji ambao watakosa mchezo huu wa leo. Unafahamu kwamba kumekuwepo na wimbi kubwa la majeruhi ndani ya kikosi cha Yanga, kwa hiyo inaenda kuwapa wakati mgumu kuelekea kwenye hizi hatua za mwisho mwisho, kwa sababu unafahamu kwamba sasa hivi kila timu ni bora, hata timu ambayo inakaribia kushuka daraja pia inataka kuonesha ubora wake kuendelea kubaki kwenye ligi kuu. Kwa hiyo wanakaza ili kuweza kupata alama tatu, kuweza kukaa nafasi nzuri ili wasiweze kushuka daraja. Na Young African anataka ubingwa, kwa hiyo anapigana vilivyo. Kwa hiyo ameweza kutoa orodha hii ya wachezaji ambao naenda kusomea. Wa kwanza ni Abdara Shaibu Ninja. Abdara Shaibu Ninja aliweza kupata majeraha kwenye kifundo chake cha mguu, kwa hiyo inapelekea kuweza kukosa mchezo huu wa leo dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo unaona ubora wa Ninja anapokuwepo pale kwenye safu ya mabeki, amekuwa ni moja kati ya mabeki ambao wamekuwa ni gumzo sasa hivi ndani na nje ya Tanzania kwa sababu ya ubora wake ambapo amekuwa akiweza kucheza pasipo lafu yoyote, yani ni beki wa kitofauti kabisa. Kwa hiyo leo atakosa kwenye mchezo huu. Mtu mwingine ni Carlinhos. Carlinhos aliweza kupata aliweza kuumwa na akaweza kupelekwa kwenye hospitali ambapo unaambiwa kwamba sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakosa mchezo huu wa leo. Carlinhos amekuwa na wakati mbaya toka alipofika Young African, amekuwa akisumbuliwa na maradhi ya hapa na pale. Kwa hiyo mwalimu amesema kwamba Carlinhos atakuwa nje. Mtu mwingine ni Tuisila Kisinda. Kisinda unaambiwa kwamba aliweza kupata majeraha kwenye kifundo chake cha mguu. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao watakosa mchezo huu wa leo chini ya kikosi cha Nabii kutoka Young African. Mtu mwingine ni Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza mwalimu amesema kwamba hayuko kwenye timu nzuri ya kuweza kupambana kwenye mchezo huu wa leo, kwa sababu ni mchezo pia ni muhimu. Yanga anaenda kupigana kama jihadi kuhakikisha anapata alama tatu muhimu ili kuendelea kubaki kwenye matumaini ya kuweza kupata ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo mwalimu anaweka kikosi ambacho amesema kabisa leo kikosi anahakikisha kinapata matokeo. Mtu mwingine ni Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe ni miongoni mwa watu ambao wanakosa mchezo huu wa leo. Kwa hiyo mwalimu ana kazi nyingine tena kuweza kuhakikisha namba 6 pale anayekaa anakaa vyema kabisa kuhakikisha anaweza kukava nafasi ya Mukoko Tonombe. Unafahamu ubora wa Mukoko anapokuwa ndani ya kikosi cha Yanga, namna ambavyo amekuwa akiweza kujituma kuhakikisha akiwahamasisha wachezaji wenzie kuweza kuhakikisha wanaipatia timu yake ushindi. Anapokuwepo Mukoko kuna asilimia zaidi ya 80 kwa Young African kuweza kupata matokeo mazuri, angalau hata inapokuwa ni draw, lakini jua ni mchango wa Mukoko Tonombe kwa sababu amekuwa ana uwezo wa kuhamasisha wachezaji wenzie waendelee kupambana hata inapokuwa wamepigwa goli. Unaona kabisa bado anakuwa na munkali ya kuweza kuendelea kupambana kuhakikisha kikosi chake kinapata matokeo. Kwa hiyo mwalimu ametoa Hii ndio orodha ya wachezaji ambao watakosa mchezo huu dhidi ya Dodoma, dhidi ya JKT Tanzania ambao mchezo huu unapigwa pale Dodoma. Sasa weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.